Swali lingine huyu hapa aliuliza akasema, naitwa Emmanuel niko Sombetini.
Mhm.
Ile fimbo ya Musa aliyoipiga bahari ya Shamu ikagawanyika ilienda wapi?
Mm. Mhm.
Swali lake la pili akaunganisha, wale mashahidi wa Uganda ni wakina nani waliwaua?
Mm. Mhm.
Asante.
Hey, hey, sawa.
Mm.
Ndio maana tukasema hakuna swali la kijinga.
Ndiyo.
Swali lolote unaloliuliza lazima litajibiwa.
Mm.
Maadamu umelituma basi litajibiwa.
Ndiyo.
Sasa naomba nianze na swali lake la kwanza. Ameuliza fimbo ile ya Musa iliyoigawa bahari ya Shamu ilienda wapi?
Mm. Mm.
Ehe, na mimi naomba nianzie nyuma kidogo.
Sawa.
Badala ya kujua tu ilienda wapi, nataka tujue kwanza Musa aliipata wapi hiyo fimbo. Tuanzie hapo kwanza, hiyo fimbo yake Musa hii aliipata wapi na baadaye ilienda wapi? Kwa sababu mwingine anaweza kajua hiyo fimbo ni fimbo ambayo ilichongwa tu, alafu aliichonga tu Musa mwenyewe, alafu aanze kutembea nayo.
Mm.
Musa hakuwa na uzee wa namna hiyo kutembelea fimbo. Hapana.
Na tujawahi jiuliza hilo.
Musa hakuwa na uzee wa namna hiyo. Biblia inasema Musa akafa na miaka 120 na nguvu zake zikiwa vile vile na macho yake yakiwa yanaona vile vile.
Eh. Mm.
Kwa hiyo manake Musa angeingia Kanaani, isipokuwa tu yeye aliharibu mfano pale alipoambiwa uambie mwamba utoe maji akaupiga.
Mm. Mm.
Ndio maana pale niliwahi kuongea kuwa mwamba ule anachukuliwa kama ni Yesu Kristo, na mwanzo kweli alipiga mwamba, kwa manake na ubavuni kwa Yesu kulitoka maji na damu.
Mm. Mm.
Alafu mara ya pili akaambiwa ambia huu mwamba, maana yeye alikuwa ni mfano sasa wa Yesu Kristo. Yeye alipoupiga akaharibu mfano, Mungu akakasirika hapa.
Mm. Mm.
Sasa mzee, vipi tunafanyaje kazi hapa? Umeona umeharibu sasa mfano. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa fimbo ya Musa inajulikana sana katika hadithi yote ya kutoka Misri na kukaa kwa mababu zetu katika jangwa.
Mm.
Kwanza tunakutana na fimbo kwenye tukio la kichaka kinachowaka moto. Hapo ndio mwanzo kabisa, ndio tunaanza kuiona hii fimbo ya Musa.
Mhm.
Ambapo Mungu anamuuliza Musa kile alichonacho mkononi mwake, naye akajibu ni fimbo.
Mhm.
Ndio alionayo kutokana na kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza pale.
Sawa.
Na mwishoni mwa tukio mstari unatuambia kwamba Musa alirudi Misri na kuchukua fimbo ya Mungu mkononi mwake. Unaona hapo inavyoanzia, imeanzia ni fimbo ya Mungu akaichukua mkononi mwake. Kwa hiyo nitaelezea hapa watu wataweza kujua, kwa sababu pale kwenye ile tukio la kuwaka moto Mungu amemuita kwenye sura ya 3 ya Kutoka, Musa hivi na hivi, lakini Musa anasema mimi nitaendaje, mimi siwezi na nini.
Sawa.
Sura ya 4 ndo anamwambia una nini mkononi mwako? Kwani Mungu alikuwa ajui alichokishika mkononi mwake? Alikuwa anajua, lakini anataka kuna kitu pale nitaenda kukielezea vizuri hapa.
Mm. Sawa.
Anamwambia nina fimbo, ambia itupe chini. Akaitupa chini fimbo ikageuka nyoka, Musa akakimbia. Akamwambia usikimbie, rudi, mshike mkia huyo nyoka. Kumshika mkia, fimbo ikageuka tena ikawa ni fimbo kawaida.
Fimbo.
Kwa ni fimbo ya maajabu. Lakini zaidi ya kutujulisha kwamba Musa alitumia fimbo yake kufanya miujiza mingi, kuweka ndani muujiza wa kuigeuza hiyo fimbo kuwa nyoka mbele ya Farao, maana hii ni mara ya pili, na pia kuleta baadhi ya mapigo na kutoa maji kwenye mwamba.
Mm.
Maandiko yenyewe hayasemi jambo lolote la kipekee kuhusu historia ya fimbo hiyo au kwa nini inajulikana kama fimbo ya Mungu.
Mm.
Maandiko hayasemi hivyo. Unaona? Lakini naomba tusome kitabu cha Kutoka sura ya 19, amini 17 mstari wa 9, sura ya 17 mstari wa 9.
Mhm. Sawa. Sawa.
Tutaona hapo ile fimbo kuwa ilikuwa inaitwa fimbo ya Mungu.
Hmm. Haya. Kutoka sura ya 17 mstari wa 9 inasema hivi: Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
Mstari wa 9. Yes. Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Mhm. Mhm. Umeona alichokiongea?
Fimbo ya Mungu.
Ile fimbo ya Mungu.
Mm.
Hii fimbo haikuwa ya kawaida, na kwenye maandiko hakuna andiko linalosema ni fimbo ya Musa.
Mm. Mm.
Kila andiko linaporejelea linahitaja kuwa ni fimbo ya Mungu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu fimbo ile ilikuwa inawakilisha mamlaka. Ndio maana inaitwa fimbo ya Mungu, inawakilisha mamlaka.
Mm. Mm.
Ndio maana wasomaji wa Biblia wanajua kitabu cha Ufunuo 12:5 inaposema naye akazaa mwana na mwana huyu atawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Mm. Mm. Mm.
Manake fimbo ni mamlaka.
Mm.
Ndio maana unaona pale Biblia inapoongea Daudi anaposema kuwa gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Mm.
Umeona maana yake ni nini?
Ah, mamlaka.
Ni ule utawala. Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa hii haipo kwenye Biblia, lakini nitawaambia watu iko wapi.
Mm.
Kwanza, upekee wa fimbo umetajwa mara kwa mara katika Midrash.
Mhm.
Midrash ni vitabu vya Wayahudi.
Mhm.
Kule ndo wameelezea, ambayo inaorodhesha fimbo ya Musa kama moja ya vitu 10 vya ajabu vilivyoundwa jioni kabla ya Sabato ya kwanza ya uumbaji. Ile Biblia pale hapo kule kwenye kitabu cha Mwanzo.
Mm.
Kwa hii fimbo imetokea mwanzo kule. Ni mojawapo ya vitu 10 vya ajabu ambavyo viliumbwa kabla ya Sabato ya mwisho.
We.
Na hii fimbo imepita vizazi na vizazi.
Oh.
Kwa fimbo hii inasimuliwa sasa, hiyo Midrash inasimulia kuwa fimbo hii ilitolewa kwa Adamu katika bustani ya Edeni.
Mm.
Kwa upande wake Adamu akampa Henoko. Henoko naye akaja akampa Nuhu. Nuhu akaja akampa mwanaye Shem. Shem naye akaja akampa Ibrahimu. Ibrahimu akampa Isaka, na Isaka akaja akampa Yakobo, na Yakobo akaileta Misri hii fimbo akampa Yusufu mwanaye. Yani katika hiyo historia hiyo akampa Yusufu mwanaye.
Mm.
Sasa huyu Yusufu alipokufa, Biblia unakumbuka anasema alipokufa Yusufu akaingia Farao, alipokufa Farao akaingia Farao asiyemjua Yusufu.
Mm.
Kwenye historia ya Biblia.
Ndio.
Sasa alipokufa huyu Yusufu, wa Misri waliteka nyara vitu vyake vyote vya nyumbani na fimbo ikiwemo, ikawekwa kwenye jumba la kifalme la Farao.
Mm.
Hii fimbo ya nani? Fimbo ya Musa hiyo.
Ya Yusufu hiyo.
Kwa hiyo tunaitafutia sasa imefikaje fikaje mikononi mwa Musa.
Mm.
Na Musa yuko pale hapo anaiona hiyo fimbo lakini
Ajui historia yake.
haifuatilii, haijui, basi iko hivyo.
Mm. Mm.
Na sasa kuna, unakumbuka huyu kuhani wa Midian alikuwa anaitwa Yethro.
Mm.
Yethro huyu bwana aliwahi kuwa ni mmojawapo wa washauri wa Farao, wale wanaokuaga washauri wa mfalme wale.
Mhm. Mm.
Yethro huyu Huyu Farao alikuwa anajulikana kama Ramesesi wa pili, kwa sababu wakati wa Musa, unajua Biblia imeelezea tu Farao.
Mm.
Farao ni cheo, lakini wale mafarao walikuwa na majina, kwa sababu hiyo Misri ni taifa ambalo limedumu muda mrefu huku duniani.
Mm.
Ni taifa ambalo limekaa zaidi ya miaka 6,000.
Mm.
Ndio maana tunaambiwa ustaarabu wote wa dunia umeanzia Misri pale, kwa sababu Misri na ukumbuke Misri ni mafarao walihamia hapo.
Mm. Mm. Ndio.
Wao walikuwa wanakaa kwenye ardhi ilikuwa inaitwa Puntland, ambao ndio walikuwa wanakaa huko. Wao wakahamishia makao sasa hapa Misri.
Mm.
Hii yote hii Afrika ndio ilikuwa inaitwa Puntland.
Mm.
Kwa wao wakaamua kukaa pale Misri pale. Kwa hiyo huyu Yethro sasa alikuwa ni mmojawapo wa washauri wa huyu mfalme huyu, wa huyu Farao huyu ambaye alikuwa anaitwa Ramesses wa pili.
Mm. Ndio.
Na huyu aliiona fimbo na herufi juu yake umo ndani ya jumba la Farao, kwa sababu yeye ni mshauri.
Mm.
Naye akaitamani ile fimbo huyu Yethro.
Mhm.
Kwa hiyo akaiba ile fimbo na kuipeleka Midian, akaondoka. Yani akaondoka Misri kwenda Midian, ambako Midian hiyo Midrash inavyoelezea kuwa akaipanda ile fimbo katikati ya bustani ya nyumba yake. Na kutoka wakati huo hakuna mtu hata mmoja aliyeweza kuitoa ile fimbo pale ardhini. Yaani ukiitoa haitoki. Yaani hata ufanyeje. Kwa akaamua kuiacha huko. Maana kuna maneno ambayo yaliandikwa kwenye ile fimbo ndicho kilichomvutia sana huyu Yethro aichukue ile fimbo na kwenda nayo kule.
Mm.
Kwa hiyo akaiweka hapo bustanini, yani kama kuihifadhi kwa sababu ya yale maneno tayaongea hapa mbele.
Mm. Mm. Sawa.
Sasa Musa alipomkimbia Misri na kufika nyumbani kwa Yethro, hicho kisa kinajulikana kwenye Biblia.
Mm.
Alipofika nyumbani kwa Yethro, akaingia bustanini, akaiona ile fimbo, akazisoma zile herufi zilizokuwa juu yake, juu ya ile fimbo.
Mm. Mhm. Mhm.
Aliichomoa ile fimbo kutoka ardhini kirahisi tu, ambayo sasa hakuna mtu aliyeweza kuifanya hivyo.
Hadi wakati huo Yethro sasa alipoona lile jambo alishangaa kweli, akajua huyu Yethro akajua na akasema kuwa siku moja huyu nafikiri ndio mkombozi atakaenda kuwatoa wana wa Israeli kwenye lile taifa la nini la Misri kule.
La Misri.
Kwa hiyo aliamua sasa huyu Yethro pamoja na kuichukua ile fimbo akamuozesha na bintiye ambaye ndio nani sasa anajulikana kama Zipora kuwa mkewe.
Ah.
Kwa sababu alijua, yani yeye Yethro ni mtu, unajua mtu mpaka uwe mshauri wa mfalme una mambo mengi unayajua, una vitu vingi unavijua.
Mm. Mm.
Kwa alipomuona huyu kijana amekuja, kwa sababu Musa ukumbuke ameenda pale akiwa na miaka 40 tu.
Mm. Ndio.
Ni kijana mdogo yani miaka 40. Sasa amepita pita bustanini akaona yale maandishi akasema hebu ngoja niichukue hii fimbo niiangalie.
Mm.
Akaichukua kiurahisi tu, watu wameshindwa kuitoa.
Na ikanyanyuka.
Yani maana ni mtu wa agano huyu.
Eh. Yes.
Amechukua kiurahisi tu, kwa hiyo ilikuwa iko hivyo.
Mm.
Sasa muonekano wa hiyo fimbo katika Midrash, hivi vitabu vya Wayahudi, inasema ilitengenezwa kwa madini ya yakuti, yakuti sapphires, ambayo ilikuwa inawakilisha hekima.
Mm.
Hayo madini yanawakilisha hekima na busara katika kufungua siri kwa atakayeteuliwa kuibeba ile fimbo.
Mhm.
Ndio maana yake. Ingawa kuna hadithi nyingine inasema hii fimbo ilitengenezwa pia, ulichanganyikana kutokana na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndio ilitengenezewa kutokea pale. Lakini zaidi ya hayo, fimbo hiyo kulikuwa na jina la herufi nne za Mungu kwenye hiyo fimbo.
Mm.
Sasa hizi herufi sasa, kwa moja lilikuwa limeandikwa Tetragrammaton.
Mm. We.
Tetragrammaton. Hii sasa ni Kiyahudi.
Mm.
Tetragrammaton, na nyingine ilikuwa imeandikwa Detzach.
Mm. Ad, ad z, eh?
Tetrama tetra Tetragrammaton.
Tetra. Okay.
Tetragrammaton.
Ndio.
Lugha za watu hizi sio tukajing'ata ulimi.
Ya pili ad
Detzach.
ad
Detzach.
det za.
Zach.
Mhm.
Alafu ya tatu Adash.
Adash. Mhm.
Ya nne ni B ambayo ina mkato juu, alafu achav.
Achab.
Achav ambalo liligeuka kuwa ni kifupi cha mapigo 10.
Mm, achab.
Haya maneno kwa hiyo aligeuka kuwa ni kifupi cha mapigo 10.
Mhm.
Sasa ni nini basi kilichotokea kwake?
Mm.
Hiyo Midrash inatuambia kwamba fimbo ilipitishwa kutoka kizazi hadi kizazi na ilikuwa katika miliki ya wafalme wa Yuda. Hii fimbo sasa baada ya nini ya Musa ikawa katika miliki ya wafalme wa Yuda. Kwa hivyo inasimulia kuwa hata mfalme Daudi naye aliichukua hiyo fimbo mkononi mwake. Inarejelea fimbo ya pekee ya Nabii Musa, yaani hiyo fimbo aliyokuwaga nayo Daudi.
Mm. Mm.
Inarejelea ile ya pekee ile ya Nabii Musa.
Mm.
Kwa kabla ya hekalu kuharibiwa, fimbo hii ilifichwa, na wengine wanasema iliwekwa pamoja na vifaa vya hema la kukutania ambavyo Musa alivitengeneza na sanduku takatifu. Yani wengine wanadai hivyo kwa sababu usisahau ndani ya sanduku la agano kulikuwa na fimbo, lakini sio fimbo ya Musa, ilikuwa ni fimbo ya Haruni.
Mm. Kuna
Yes. Ilikuwa sio fimbo ya Musa, ilikuwa ni fimbo ya Haruni.
eh, eh.
Kwa hiyo Midrash inasimulia kwamba fimbo ya Musa hatimaye itatolewa kwa Masihi wakati wa enzi ya Kimasihi. Hiyo fimbo ya Musa. Ndo unarudi kwenye kitabu cha Ufunuo pale anasema naye atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Ndivyo hivyo. Sasa hii ukiunganisha na Midrash ndio maana anasema huyo Masihi atakapokuja yeye, huo wakati wa Kimasihi, Messianic time au Messianic period, atakapokuja yeye ataunganisha, yani atachukua sasa hiyo fimbo ya chuma kwa ajili ya kuwachunga mataifa.
Mm. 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 Mm.
Sasa kama swali alivyouliza, mimi nimeenda mbali zaidi. Kwa sasa fimbo iko wapi hiyo?
Mhm.
Kwa sasa fimbo ya maajabu sasa hii iliyotumiwa na muhusika maarufu Musa kutenganisha Bahari Nyekundu au Bahari ya Shamu na kuwasaidia Wayahudi kutoroka Misri na kurudi katika nchi yao, inaaminika kwa sasa iko Uturuki, Istanbul. Kwa sasa inaaminika iko Uturuki, Istanbul, ambayo imehifadhiwa kwenye jumba linalojulikana kama Topkapi, kwa sababu Uturuki ina historia kubwa sana sana sana. Usione vile ilivyo ni nchi ya Kiislamu leo hii.
Mm.
Ukirudi kwenye historia, ina historia kubwa sana, kwa sababu hata Antiokia ilikuwa ndiko Uturuki hapo. Unasikia wanafunzi wa kwanza wale walianza kuitwa Wakristo mwanzo, Antiokia ni hapo Uturuki hapo.
Mm.
Kwa kuna historia ndefu sana.
Mm.
Sana. Na unaweza kuona usanii huo ajabu pamoja na baadhi ya masalia ya fuvu la kichwa cha Yohana Mbatizaji, na yenyewe pia inaaminika yako hapo kwenye hiyo nchi ya Uturuki hapo Istanbul. Kwa hiyo manake iko hivyo. Kwa hiyo fimbo ya Musa, kwa swali aliloliuliza, manake kwa uchunguzi wa hawa wana nini watu wanaochunguza mambo ya kale wanasema hii fimbo iko hapo Istanbul, Uturuki, na imehifadhiwa hapo.
Naombeni mnisaidie niende Uturuki.
Ya, ukienda utaonyeshwa, utaambiwa hii hapa. Kwa hiyo mimi nimwambie hivyo, lakini naomba nimjibu kwa kifupi.
Ndio.
Bi yake amesema wale mashahidi wa Uganda ni wakina nani nani waliwaua.
Waliwaua.
Naomba nimwelezee historia fupi tu ya mashahidi wa Uganda.
Ndio.
Ni watakatifu mashahidi wa Uganda. Watakatifu hao waliuawa kuanzia mwaka 1885 Januari tarehe 31 mpaka 1887. Na mauaji haya yalifanywa katika viunga vya Kampala na mwisho kuchomwa moto Chazi Karoli Lwanga, huyu alikuwa ni miongoni mwa hao mashahidi na wenzake wengine huko Namugongo, Uganda. Kuna eneo linajulikana kama Namugongo. Na mashahidi wa Uganda waliteswa na wengine walilazimishwa kutembelea migongo yao huku wakiwa wamefungwa mikono nyuma. Ndio asili sasa ya jina la eneo hilo Namugongo, likiwa na maana ya kutembelea kwa kutumia mgongo kwa Kiganda. Yes, sasa mauaji yaliendelea tena mwaka 1918 Oktoba walipouawa Daudi Okero, Jilido Irwa huko Paimol hapo Uganda. Na huyu Mtakatifu Chazi Lwanga na wenzake 22 hawa sasa walitangazwa wenye heri na Papa Benedikti wa 16 mwaka 1920 Juni, walitangazwa kuwa ni wenye heri na baadaye wakatangazwa na mwaka 1964 na Papa John Paul wa sita mwenye heri Daudi Okero na mwenye heri Jildo Irwa. Walitangazwa pia mwaka 2002 Oktoba 20 na Papa John Paul wa pili. Kwa hawa ndio watakatifu mashahidi wa Uganda ambao kulikuwa na watu kutoka kwenye kanisa la Roman Catholic na wengine kutoka kwenye kanisa la Anglican. Lakini alikuwa ni mfalme aliyekuwepo wakati huo wa Uganda ambaye ndo alihusika na hayo mauaji, kwa sababu yeye alidai hawa ni watu wanaleta imani tofauti, imani mpya, kwa sababu wao walikuwa kwenye tamaduni zao zile. Kwa hiyo aliyewaua, maana yeye ameuliza waliowaua ni wakina nani? Waliowaua ni mfalme, ndo aliyekuwa amewaua hawa watu. Kwa hawa wafia dini hawa wanaojulikana kama wafia dini ni matunda ya kwanza ya Wakristo 100 wa Katoliki na wa Anglikani katika taifa la Uganda, wahanga wa mateso ya Mfalme Mwanga. Huyo mfalme katika eneo la maziwa makuu, na kwa maana hiyo tunaweza kusema ni damu ya kiukemene bado hiyo, kwa sababu ya makanisa yote yamebahatika kuwa na mashuhuda wa imani, watu ambao walijitoa maisha yao kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya kanisa kama kanisa, kwa ndo hawa mashahidi. Kwa hiyo hii historia ameiuliza, maana unajua redio yetu inafuatiliwa na watu wa dini zote.
Ndio.
Nategemea mwenzetu labda ni Mwanglikani au ni Mroman Catholic, ndio maana ameuliza hii historia. Kwa hiyo manake ndivyo hawa watu walivyokuwa wameuawa. Sasa huyu Karoli Lwanga alikuwa mstari wa mbele wa mahakama, alilazimika kutetea usafi kwa waamini wa wengine wenzake dhidi ya mfalme, na baada ya hukumu hiyo akawatayarisha wafuasi wake waaminifu kwa ajili ya kifo cha kishahidi. Kwa hiyo ndio maana hawa walikufa wakiwa wamechomwa moto. Unaona, kufuatia hukumu hiyo vijana hawa sasa walikuwa ni wenye umri chini ya miaka 20, wana wa watu mashuhuri walipanda kilima cha Namugongo wakitumia migongo yao, kila mmoja akiwa amebeba mzigo wa kuni mabegani mwao ambao ulitumika kwa nguzo iliyowachoma wakiwa hai. Kwa walipitia mateso makali sana, ndio maana unaona hasa kwa mujibu wa kanisa Katoliki hao wanajulikana kama ni mashahidi, wanajulikana kama watakatifu. Ndio maana kule mapapa wale wakawa wanawapa kwanza, maana lazima mtu atawazwe kwanza kuwa mwenye heri, alafu baadaye kuwa mtakatifu. Kwa hiyo ni hawa hapa wakina Karoli Lwanga na wakina Chazi hawa unaona, ndio hawa wanaojulikana kama mashahidi wa Uganda. Yes.